Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qul jaa al-haqqu wa dhaka al-batila inna al-batila kana dhahuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu na ndugu zangu ambao hamjajaliwa kwa Uislamu, kwa mara nyingine tena leo tumeona tuzungumze na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunaposema ummati Muhammad hatuwakusudii tu wale ambao waliotoa shahada kwa maana ya kumkiri Mwenyezi Mungu mmoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa zama hizi za mwisho. La, bali ummati Muhammad ni kila aliyejaliwa kuwa ni kiumbe miongoni mwa viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Tunakusudia kutoa mada itakayozungumzia je, ni halali mwanadamu hususan mwanaume kuoa wanawake wengi? Na tunapozungumzia wengi tunakusudia wanawake kuanzia wawili, watatu mpaka wanne kama Qur'ani ilivyotutaka tufanye hivyo. Na kwa nini tumeona tuizungumze mada hii? Tumeona tuizungumze mada hii ni kwa sababu wapo ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, hususani watu wenye imani ya kuamini Ukristo. Wao kwa mapokezi yao wanaleta challenge kwa Uislamu kwamba kuwa na wake zaidi ya mmoja ni zinaa. Narudia tena, wapo ndugu zetu katika Adam wenye imani ya Kikristo huwa wanatuchallenge sisi Waislamu kuoa wake zaidi ya mmoja, kwamba Waislamu kitendo hicho tunafanya makosa na tunahesabiwa tunafanya zinaa, kwa sababu wao wamefundisha kwamba haikuwa ila Mwenyezi Mungu aliamrisha kuoa mke mmoja, na wanatolea mfano wa baba yetu Adam na Hawa kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumuumbia Adam wanawake zaidi ya mmoja, lakini alimuumba Hawa au wao wanamuita Eva na akamuozesha Adam, kitendo ambacho kinaashiria automatically kwamba Mwenyezi Mungu yeye amebariki ndoa ya mke mmoja. Sasa hii ndio iliyonisukuma mimi kuweza kuzungumza mada hii. Lengo langu ni kutoa elimu kwa watu, hususan kwa hawa ndugu zetu ambao wana uchallenge Uislamu, yani hawa Wakristo. Kifupi ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, ukichukua kile kitendo cha Mwenyezi Mungu kumuumba Adam na kupitia Adam akapatikana mwanamke mama yetu Hawa, na wawili hawa ikawa Mwenyezi Mungu amewaunganisha, ikapatikana ndoa ya wawili hawa, na kupitia wawili hawa ikawa ndio sababu ya kuenea wanadamu katika uso huu wa dunia, wakiwemo wanaume kama mimi hapa na wanawake kama tunavyowaona wanawake. Ndugu zangu, hawa Mwenyezi Mungu aliwaumba hawa watu wawili ni kama mbegu. Sote twafahamu mbegu. Hawa ni mbegu ya uwepo wa sisi wanadamu tulioenea katika uso huu wa dunia. Mungu alimuumba mwanamume mmoja ambaye ni Adam kutoka kwenye udongo, na akamuumba mama yetu Hawa mmoja kutoka kwenye ubavu wa Adam. Na wawili hawa ikawa ndio sababu ya kuenea wanadamu ambao leo wamejaa katika uso huu wa dunia. Kwa hiyo hawa ni mbegu.
Na sote kama tunavyofahamu mbegu, leo ukichukua punje ya hindi ukalipanda katika ardhi ukaota ule muhindi, kupitia ule muhindi mmoja unatoa punje nyingi, kama ilivyo kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, imekuwa sababu yetu sisi wanadamu kuenea katika dunia. Kwa hiyo wingi huu ambao leo tumejaa duniani, ndio kupitia wingi huu Mungu ndio akaruhusu wanadamu tuoane, mwanamume mmoja awe na uwezo wa kumiliki wanawake mpaka wanne. Ni kutokana na wingi huu tulionao. Na haya Mwenyezi Mungu ameyazungumza vizuri. Bahati nzuri hapa mbele yangu nina vitabu viwili ambavyo karibu dunia nzima twaviamini, tena kwa idadi kubwa twaviamini na tunavikubali. Tuna kitabu kinachoitwa Biblia. Biblia kama nimewahi kueleza huko nyuma kwamba hili ni neno la Kiyunani linalotokana na neno Biblos. Biblia si andiko lililoandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu au katika matamko ya Mwenyezi Mungu, la, bali hili ni kama vile ganda lenye kuhifadhi ambalo ndani yake limehifadhi vitabu vitatu vitukufu vya Mwenyezi Mungu na kadhalika nakala za manabii mbalimbali. Ndani ya ganda hili la Biblia unaipata Torati ya Nabii Musa. Ndani ya ganda hili la Biblia unaipata Zaburi ya Nabii Daudi. Ndani ya hili ganda la Biblia unaipata Injili ya Nabii Isa alayhi salam, ama Bwana Yesu, amani ya Mwenyezi Mungu ifikie. Lakini ndani yake vivyo unapata vitabu vya manabii mbalimbali, kama vile unapata kitabu cha Nabii Daniel, ni nabii miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu na Waislamu tunamkubali. Lakini vile vile humu unapata nakala za Nabii Zakaria ibn Daud, amini Zakaria, unapata vitabu vya manabii mbalimbali ambazo nakala zao zimehifadhiwa ndani ya kitabu ama ganda hili linaloitwa Biblia. Lakini kadhalika na kitabu hiki cha mwisho katika kuteremshwa vitabu miongoni mwa vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, kitabu cha mwisho ambacho kinaitwa Qur'an, ambacho ni mwongozo wa umma huu wa mwisho, na ndicho kilichobeba jumbe karibu nyingi za mitume na manabii waliotangulia. Kwa hiyo kadhalika vitatuongoza hivi vitabu. Ukisoma ndani ya kitabu hiki cha Torati ya Musa, Nabii Musa katika maneno aliyofunuliwa na Mwenyezi Mungu, kianzia katika kitabu cha tano kiitwacho Kumbukumbu la Torati, kitabu cha tano kinachoitwa Kumbukumbu la Torati 21:15, tunamsoma Mungu amani. Maneno haya tunayasoma maneno ya Mwenyezi Mungu aliyomfunulia Nabii Musa, anasema Kumbukumbu 21:15, akiwa mtu yuna wake wawili. Hii ni amri. Angalia Mungu alivyoanza kauli yake. Mungu ameanza kutaja wake wawili. Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda na mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda, wote wawili. Yaani mke wa mpendaye yule mwanaume na mtoto wa mke asiyempenda. Wake hawa wawili wote wamemzalia watoto huyu mtu ambaye anaamiliki. Mungu anasema ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowarithisha wanawe alivyo navyo, asimweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wa asiyempenda, naye ndiye mzaliwa wa kwanza wa huyo mtu. Hii ni sheria imeteremka kwa Nabii Musa. Musa anapewa maelekezo awaambie wana wa Israeli. Na hii kitabu cha Torati ndio kitabu kikubwa katika vitabu vilivyoteremka kwa Bani Israeli, kwa watoto wa Nabii Yakobo. Mitume wote baada ya Nabii Musa wote waliitumia Torati. Hata ukimsoma Yesu kwenye Injili utakuta anarejea kwenye Torati ya Musa.
Ukimsoma Nabii Daudi anarejea kwenye kitabu cha Torati ya Musa, na manabii wote waliotajwa ndani ya kitabu hiki cha Bible wote marejeo yao ni kwenye kitabu cha Torati ya Nabii Musa. Anaambiwa akiwa mtu yuna wake wawili, mke asiyempenda akiwa amemzaliwa mtoto wake wa kwanza, basi ndiye afanywe mtoto huyo kuwa mrithi wa huyo baba ambaye ndiye mwanaye wa kwanza kifungua mimba, na wala asimfanye mtoto wa mke anayempenda akawa ndiye mrithi wake. La, ni makosa. Kwa hiyo Mungu atatuwekea utaratibu na ametuelekeza moja kwa moja kwamba tuoe kuanzia wake wawili. Challenge naileta mimi, naileta challenge kwa ndugu zangu hususan wa Kristo ambao leo mnanisikiliza kupitia Mtoro Online TV. Ni wapi inapatikana amri ya Mwenyezi Mungu ya kutuamrisha tuoe mke mmoja? Kwa sababu kila tunapowauliza hawatoi majibu zaidi ya kusema tu Mungu alimuumba Adam na alimuumba Hawa. Na tukiulizana vizuri watueleze, je, ndoa ya Adam na Hawa kama ndio kigezo chetu sisi cha kuiga, Adam na Hawa walioana kama ambavyo leo Mungu ametuelekeza sisi namna ya kuoana? Naamini hakuna atakayeweza kunijibu namna Adam na Hawa walivyoweza kuoana, kwa sababu hupati katika maandiko zaidi ya kusema Adam alipoletewa usingizi, Mungu akautoa ubavu wake wa kushoto, akautumia huo ubavu kumuumba Hawa, na baada ya kumuumba Hawa kwa kutumia ubavu wa Adam, Adam akakabidhiwa mke. Je, ndivyo tunavyooana sisi? Kwa hiyo hiyo ni hoja ya kwanza, kwamba Mwenyezi Mungu ameelekeza kabisa, kaanza na wake wawili. Lakini hata tukisoma ndani ya Qur'an ambacho ndio kitabu cha mwisho kilichohitimisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu wa mitume na manabii wote, ukisoma katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 3, inaitwa Surati Nisa, sura ya 4 aya ya 3, Mwenyezi Mungu anatuelekeza vipi? Kadhalika Qur'ani inabainisha kama ilivyobainisha Torati ya Nabii Musa. Mwenyezi Mungu anatuelekeza hivi baada ya audhu billahi minashaitani rajim, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnawapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu, yani maana yake uadilifu, wawili. Kwa hiyo Qur'an kadhalika imekuja kama ilivyokuja Torati ya Nabii Musa, imeanza na idadi ya wanawake wawili. Oweni wawili, watatu, wanne tu. Kwa hiyo Qur'ani, Waislamu vile vile tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba tuoe kuanzia wawili. Kwa hiyo ukiona Muislamu anaoa, anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Ni kinyume na wenzetu ambao wanatushutumu kwamba tunaoa wengi na hivyo tunazini, eti tulipaswa kuoa kama vile Mungu alivyomkabidhi Adam mke mmoja. Nimeeleza Adam na Hawa ni mbegu ya wanadamu. Kutokana na mbegu hiyo ndiko kulitufanya sasa hivi wanaume tukawa wengi kutoka katika mwanaume mmoja, na wanawake wakawa wengi zaidi kutoka katika mama yetu Hawa. Na ili ujue kwamba kweli Adam na Hawa ni mbegu, ndio maana Mwenyezi Mungu kajalia mwanaume ana mbegu mbili, hata kisayansi mwanaume ana X na Y, na mwanamke ana Y na Y. No, mwanamke ana X na X, hali ya kuwa mwanaume ana X na Y. Kwa hiyo maana yake ukiangalia hapa kwamba mayai ya wanawake ni mengi zaidi kuliko mayai ya wanaume, na ndio maana leo Sensa zaonyesha wanawake duniani idadi yao ni kubwa zaidi kuliko idadi ya wanaume. Hii ni hekima Mwenyezi Mungu, na kwa kujua hilo, kwa kuwa yeye ndio muumbaji, ndipo alipotuamrisha sisi wanaume tumiliki wanawake zaidi ya mmoja, kwa sababu angetuamrisha kwamba tuoe mmoja, manake idadi kubwa ya wakina mama ingekosa wa kuwaoa. Na kitendo cha kutokuwaoa, kwa sababu na wao wana mahitaji yao ya lazima, maanake uharibifu katika dunia ungekuwa mkubwa, kwa sababu zinaa zingetapakaa. Na kwa sababu hilo sasa, la wengi miongoni mwetu, hususani ndugu zetu ambao si Waislamu, ambao wao wameshindwa kuelewa maandiko, wanasimamia ule uumbaji wa Mwenyezi Mungu wa Adam na Hawa ya watu wawili, kawa ndio sababu ya wao kuoana mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Ndio maana leo idadi ya wanawake wengi imekosa kuolewa, na matokeo yake ukiangalia asilimia kubwa sasa hivi ya zinaa duniani imekuwa kubwa, kwa sababu wanawake wengi wamekosa kupata wanaume wa kuwamiliki. Ndugu zangu, ukiangalia kitabu cha Torati mpaka unafika katika kitabu cha Injili ya Bwana Yesu, mpaka kwenye vitabu vya manabii, hakuna ambapo Mwenyezi Mungu alipotuamrisha wanaume kuoa mke mmoja, wala andiko lililotoa amri kwamba wanaume waoe mke mmoja. Hakuna andiko hilo. Si Yesu kwamba kalizungumzia, si Daudi kwamba kalizungumzia, si Musa kwamba kalizungumzia, na manabii wote ambao wanaaminika kwa upande wa pili, kwa maana kwa ndugu zetu wa Kristo, lakini kadhalika na sisi Waislamu kama ambavyo tumeamrishwa katika sura ya 3 aya 184 kwamba sisi Waislamu tumeamrishwa tuamini mitume, tuamini manabii, tuamini vitabu vyote, tuamini siku ya Kiyama, tuamini kheri na shari, yani nguzo sita za kiimani. Hakuna mahali ambapo mitume na manabii wametuelekeza kuoa mke mmoja, kuanzia ndani ya Torati ya Musa, kwa sababu ni sehemu ya imani ya Uislamu. Unakuja kwenye Injili ya Yesu, ukuti mahali ambapo tumeamrishwa tuoe mke mmoja. Unakuja kwenye kitabu cha Zaburi ya Nabii Daudi, hukuti mahali ambapo tumeamrishwa kuoa mke mmoja. Zaidi sana tunakuta mitume na manabii ambao tunakubaliana Waislamu na Wakristo kwamba hawa ni watakatifu na walipewa uteule na Mwenyezi Mungu na wana makazi mema huko peponi. Tunakuta wote hawa walikuwa na wake zaidi ya mmoja. Mathalan, Nabii Musa kaoa wake zaidi ya moja, alikuwa na wake wawili Nabii Musa. Nabii Daudi ambaye kapewa Zaburi alikuwa na wake zaidi ya moja. Na manabii wengine wote, Nabii Zakaria, Nabii Ibrahimu ambaye ni baba wa imani. Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Alikuwa na Sara, alikuwa na Hajira, alikuwa na Ketura. Huyu ndio baba wa imani. Biblia inawafahamisha ndugu zetu wenye kuamini Biblia na sisi ambao tunaamini Torati, Zaburi na Injili. Kisoma kwenye Galatia 3:7, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Hii ni Galatia 3:7. Sasa kama Ibrahim baba wa imani alikuwa na wake zaidi ya mmoja, je, nanyi mwataka kutuambia kadhalika Nabii Ibrahimu alizini? Alizini? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12:1, Mwanzo 12:1, ili nakupeni tu faida. Kitabu cha Mwanzo 12, Mwanzo 12:1 inatueleza kama ifuatavyo.
Mwanzo 12:1 inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Huyu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anamwambia Nabii Ibrahim, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa leo ukisema kwa kuwa Ibrahimu alikuwa na wake watatu, kinyume na imani yenu kuwa na mke mmoja, maana yake Ibrahimu alizini kama ambavyo tumekuwa yakisikika maneno kwenye kitabu cha Mwanzo 12:1, atakayemlani Ibrahimu Mungu ameahidi kumlani, atakayembariki Ibrahimu Mungu ameahidi kumbariki. Na ndio maana Waislamu tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikamiliki ibada ya swala kwa Muislamu ila lazima aseme maneno haya: Allahumma bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Sharti tumbariki Ibrahimu pamoja na jamaa zake Ibrahimu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mbariki Ibrahim na jamaa zake Ibrahim, mbariki Muhammad na jamaa zake Muhammad, kama vile Ibrahimu alivyobarikiwa na jamaa zake Ibrahim, kama andiko la Mwenyezi Mungu lililomo katika Mwanzo 12:1. Atakayembariki Ibrahim, Mwenyezi Mungu kaahidi atambariki. Ndio maana sisi tumefundishwa na Mtume tumbariki Ibrahim kila tunapokuwa kwenye tahiyatu. Unaona bana, sharti tumbariki Ibrahimu kwa sababu ni agizo la Mungu. Atakayembariki Mwenyezi Mungu kaahidi naye atambariki. Wenzetu leo mwamlani Ibrahimu eti kwa sababu alikuwa na mke zaidi ya mmoja, alikuwa na Hajira kisha akaja kumuoa na Ketura. Mlitaka awe na mke mmoja anaitwa Sara au Sarai, kwa kuwa amemzaa Ishaka. Kutoka katika Ishaka ndo akapatikana Yesu. Ni makosa. Simamieni maandiko ya Mungu namna alivyowafundisha. Simamieni maandiko ya Mungu namna yalivyowaelekeza mitume watakatifu wote, kama nilivyoeleza, hakuna mtume aliyekuwa na mke mmoja, hakuna. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia, bahati nzuri nyinyi wasomaji, na mimi nimeamua kutumia, unajua Waswahili wanasema ukitaka kumfaidi samaki mkaange kwa mafuta yake mwenyewe. Ukitaka kumfaidi samaki mkaange kwa mafuta yake mwenyewe, hapo ndipo utamfaidi huyo samaki. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia 29, naomba muwe mnanukuu ndugu zangu msio kwa Uislamu. 29:6 tunajifunza maneno ya Mungu kama ifuatavyo. Yeremia 29 mstari wa 6 tunaambiwa oeni wake. Hii ni amri ya Mungu, hajasema oeni mke. Mungu anajua lugha kwa sababu ndiye aliyetupa hizi lugha. Hizi lugha tumepewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ametuumba makabila na rangi na mataifa na lugha mbalimbali. Lengo tujuane. Kusoma ndani ya Qur'an katika sura Hujurat, ni sura ya 49 bila shaka, aya ya 13. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu mataifa, makabila, rangi na lugha mbalimbali. Ukisikia mtu anasema good morning na inatoka ile grammatic language, yani Kiingereza hasa halisi, unajua hii ngoma inatoka Uingereza. Ukisikia ha hi ha hu, unajua hii ngoma inatoka China. Ukisikia mgonile, Unajua hii ngoma ya Kinyakyusa. Unaona bwana? Kwa hiyo tumeumbwa rangi na lugha na mataifa. Unaona bwana? Lengo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema ili tuweze kujuana. Sasa hizi lugha ametujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Mungu hapa anasema oeni wake, hakusema oeni mke.